Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina anaitwa Veronica Pascal, nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa kweli jamani, katika hii mimba nimesumbuka sana. Miezi 11 nimehangaika. Mama yangu mkwe kahangaika kwa waganga, akaniambia tuondoke, nikamwambia hapana.
Ulikuwa hujatuambia, ulikuwa na mimba?
Ndiyo nilikuwa na mimba
Alafu ilitimiza miezi mingapi?
miezi 11.
Yaani ulipitiliza miezi zaidi ya mitatu, kama mitatu au miwili.
Ndiyo.
Mwezi wa 10, mwezi wa 10, miezi 11. Manake
Mamangu mkwe akahangaika kwa waganga kienyeji, akawa ananisumbua, ananiambia mwanangu, natakiwa uje huku Tanga, uje tukuhangaikie. Nikamwambia hapana mama, mimi siwezi kuja kwa sababu na imani.
ndio
Kwa kweli namshukuru Mungu, kuna mdogo wangu yupo pale anaitwa Rose, alikuja na mafuta na maji ya upako, ndio kutoka nikiwa nyumbani Kigamboni Geza Ulole.
ya upako. Ukiwa wapi? Akakuletea.
Ndio.
Aha.
Akaambia dada, chukua mafuta hapa, kama una imani utapokea. Nikamwambia mimi na imani sana, na ndio maana nikwambia kama unayo naomba.
Ndio.
Kwa kweli alivyokuja nayo siku hiyo nikanywa na nikapaka tumboni, usiku sikulala.
Ukulala.
Yaani nikaanza kuumwa uchungu ya hali ya juu, nikapelekwa hospitali. Kufika hospitalini nimehangaika, wakasema mbona huyu hawezi akajifungua kawaida. Nikawa naomba Mungu. Kwa kweli alinipeleka kwenye kisu, lakini namshukuru Mungu hadi sasa hivi mwanangu huyu hapa na ninaye tayari na nimemletea baba amwekee upako.
Unaye tayari?
Kwa kweli naomba baba unisaidie uniwekee upako mwanangu na umuite jina pia, sijamuita hadi sasa hivi.
Hujampa jina, hujampa jina.
Ndio.
Mlete hapa. Waliosema utakufa na mtoto hawatakuona ukifa. Watauliza umepateje kupona?
They will say, how did you survive?
Umezaaje?
How did you give birth?
Umebebaje huyo mtoto?
How did you come to get the child?
Ukiona wanakushangaa, jua kuna alama waliweka
They will be amazed because there was a mark they put.
imebuma. Ni wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Wa kiume ataitwa Joshua huyu.
Amina.
Mtoto na kuweka wakfu na kwa kimo na hekima, kimbeleza Mungu na wanadamu, nakupa jina utaitwa Joshua, na umebarikiwa kwa jina la Yesu. Pokea baraka na wewe nuru yako ikang'ae. Amen.